Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na RAYVANNY Vanny Boy, Mama J Dani, huyu ni mpenzi wa Rayvanny, FAHYMA mwenyewe, lakini pia J Dani mwenyewe na familia yote ya Next Level Music. So jana naona hapo alikuwa ametoka kidogo out na Rayvanny inaonekana alimfuata mtoto wake shuleni. Tunafahamu ni weekend, so wakawa wametoka out kidogo kwenda kula bata la hapa na pale na nini. Hii nadhani ilikuwa ni lunch, sijui ni dinner, I don't know, lakini ndo hivyo kama familia kiukweli watu wanafurahia sana kuona kwamba maisha yao yanaendelea vizuri. Wanamwambia Rayvanny, bwana ulikuwa umepotea, lakini asivyo hongera, umerudi kwenye familia yako. Muendelee kulea mtoto wenu bwana katika na maadili na misingi iliyo bora na salama. Unaona bwana. Sasa hapa kuna video ambayo imeweza kupostiwa, hebu nadhani tuiangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema nyie hii familia mwenzenu naipenda sana. Mungu awalinde, ila mmeona sahani ya FAHYMA jamani ilivyojaa. Do jamani, ndio maana ananenepa sana. Eti sahani ya FAHYMA jamani imejaa sana. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo sahani naomba tu iwe ni mimba nyingine jamani. Kwamba kwa hiyo sahani naomba tu iwe ni mimba nyingine. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo mabodyguard wenyewe hawali. Eti mabodyguard wenyewe hawali jamani, au inakuwaje? Nadhani hapo wanakula after baada ya kumaliza kina Rayvanny kula na wao wanakula, nadhani kitu kama hicho. Kwa sababu kwamba sasa walinzi wa nini jamani hadi kwenye kula? Kwa sababu kwamba Paula hana akili. Sijawahi kuona mtu anatoa siri eti babangu wa kambo kanitongoza. Anasema kwamba akimaliza kipindi akapimwa akili. Watu wa hivi huwa wanaathirika kiakili. Okay, sawa. So huyu hapa anasema ameongelea issue nzima ya Paula kusema kwamba anamchukia Harmonize kwa sababu alimtongoza wakati ni alikuwa anatoka na mama yake. Kwa sababu kwamba kwani hizo habari wewe haukuwahi kuzisikia kabla ya yeye kusema? Kwa sababu kwamba Paula kaingia hapa tena jamani, wapi kaingiaje hapa? Anasema hili nalo shamba kwelikweli. Kwa sababu kwamba kwa nini nisimfuatilie wakati yeye kwa kwamba wakati ustaa wake ni kujitia aibu na kufundisha next generation tabia mbaya. Amemtamani boyfriend wa mama yake, alafu leo anakuja kusema eti oh, alinitongoza mwenyewe. Huyu akaja mwingine pia akasema kwamba tafuta hela wewe, umaskini ndio unakusumbua. Kwa sababu kwamba wewe mwenyewe unatakiwa ukapimwa akili, kwa sababu haiwezekani tunaongea hapa kuhusu Rayvanny wewe unaleta ya Paula. Kwa sababu kwamba haiwezekani mtoto kuwa maarufu kwa umalaya jamani. Kwa sababu kwamba familia ilitulia hii Paula akaichafua. Mwingine pia akaja akasema dada anaishi wapi? Kwamba dada unaishi wapi wewe? Nataka nikupe soda, maana una akili nyingi, eti bora ningebaki na bikira yangu. Hana adabu kabisa yule bibi Paula, mtoto wa nyoka ni nyoka. Huyu akaja akasema na wewe utakuwa ni malaya tu vile vile. Anasema kwamba basi tuone kama utakuwa maarufu. Okay, anasema kwamba na wewe kuwa malaya vile vile, alafu tuone kama utakuwa maarufu. Okay. Kwa sababu kwamba hata mimi jamani naipenda mno hii familia, hainaga mbwembwe wala kiki. Kwa sababu kwamba jamani sasa hao waliosimama kama zingifuri ndo nini jamani? Hii dunia kumbe sijaona mengi bado. Haya bwana. Kwa sababu kwamba sasa hao mabodyguard wanasimama watu wanakula.
Hii sio poa kabisa. Kwa sababu kwamba kwa hiyo hao wengine wanakula kitakachobaki au da, maisha haya jamani. Kwamba mabodyguard wanakula kitakachobaki au na wenyewe wanaletewa oda yao. Hapo kiukweli ni siri ya kambi hapo. Hapo ni siri ya kazi. Kwa kama watakula kitakachobaki sawa. Wakila wakakuletewa oda yao sawa. Yaani vyovyote wao ni sawa tu, ili mradi wamepewa hela wamepeleka kwenye familia zao, maisha mengine yanaendelea. Unapokuwa kwenye kazi sio usiangalie sana kuhusu kula, angalia kilichokupeleka pale na ufanye kazi. Kwa hiyo ndio hivyo, wenyewe na wakubali sana. Wanafuata kila ambacho wao kimewapeleka kwenye kazi na sio kula kula. Huyo akaja akasema kwamba sasa ndo wale wenzao wamesimama, ndo wale huku wenzao wamesimama jamani kama milingoti, wanalindwa nini sasa hapo? Kwa sababu kwamba du, bodyguard ni kazi kweli kweli, maana kila kitu ni kazi kweli kweli, kila kitu ni wapenzi watazamaji tu wao. Kwamba bwana bodyguard ni kazi. Wenyewe bwana kila kitu wanabaki tu kutazama. Kwa sababu kwamba kwa hiyo walinzi hawali, akaweka emoji ya kulia. Kwa sababu kwamba walinzi kazi mnayo hapo, mtakula makombo. Huyo akaja akasema kwamba ushamba umekuwa kwamba ushamba tu mmekuwa rahisi sasa hapo, analindwa nini kifo cha kwamba ushamba mmekuwa rahisi sasa hapo, anawalinda nini kifo? Acha ushamba wewe, Mnyakyusa limbukeni kama wewe. Ati hakuna Mnyakyusa limbukeni kama wewe. Okay. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba umesahau Mbeya kwenu porini, alafu nakuja kuvimba mjini. Akaja akasema poleni sana, kwa emoji ya kucheka. Kwa sababu kwamba kuna bodyguard kama Ajara vile. Akaja akasema kwamba na bado anaijaza. Kwa sababu kwamba FAHYMA na Nandy hawana baya kwenye kula, wanakula kweli kweli. Kwa sababu kwamba walinzi wana shida, wanasema wao wanakula saa ngapi sijui jamani. Kwa sababu kwamba anashangaa jamani, wenyewe wanakula wakati kwamba lenyewe kwamba anashangaa lenyewe wakati jitu lenyewe lina toka tukuyu wala ndizi. Okay, sawa. Huyo akaja akasema walinzi wanakula makombo jamani, kwa sababu kwamba sahani kama ya Nandy. Mwingine pia akaja akasema kwamba ila mjini kuna mambo, yani wao wale, mimi nisimame dadeki. Anasema kwamba hata kama ni bodyguard siwezi. Huyo akaja akasema kuwa bodyguard ni dharau sana ise. Yaani wenzako wanakula wewe unawalinda, tena umesimama kama sanamu, siwezi.